Ni tabasamu za Shitswila Amos Wako tokea tarehe 13 mwezi Mei mwaka wa 91 kama mwanasheria mkuu alivyojifahamisha kwa Wakenya.
Ingawa mimi niko kwa ile baraza la mawaziri, mimi si mwanasiasa. Mimi ni mkuu wa sheria wa Republic ya Kenya.
Kwa Amos Wako ni tabasamu, lakini kwa mjane wa Samson Ole Sisina ni kilio na uchungu jina la Amos Wako linapotajwa, kwani yeye kama mkuu wa sheria ndiye aliyetoa idhini ya mshukiwa Tom Cholmondeley kuachwa uhuru kufuatia mauaji ya mumewe Ole Sisina.
The Attorney General of the Republic does not fear the white man. I ordered further investigations.
Na kwa miaka 18 tabasamu ni hizo hizo na kufuata na hatamu ya uongozi ambao wahalifu wakuu wamesalia uhuru.
I'm a very expensive lawyer.
Yeye kama wakili mkuu wa serikali mwenye ufunguo wake, kulingana na wanasheria wenzake, umekuwa wa kufungia mashtaka makubwa makubwa.
I was slightly surprised today when I saw his challenge, when he said that he is able and willing to prosecute any offense. And I can assure you that the Law Society will challenge him to prosecute himself.
Wengi wamemtaja kama pingamizi dhidi ya washtakiwa wa ufisadi hapa nchini, na Uingereza juzi kuthibitisha hayo wakati wa uchunguzi wa Anglo Leasing.
We have this day instructed a team of lawyers to draw up charges against Amos Wako, the Attorney General of Kenya, who in two separate legal opinions gave the Anglo-Leasing deals a clean bill of health.
Hiyo ilikuwa ni kashfa ambapo Kenya ilipoteza bilioni 7,600,000. Washukiwa wakaamrishwa waache uhuru, kwani funguo hizi zake Arun Ringera amedai zimemfunga mkono pia.
The director of KACC is not the political prefect of politicians in Kenya. If he were, quite a number would be in Siberia.
Goldenberg, ushahidi ukatolewa na Profesa George Kinuthia Saitoti alitajwa kama mshukiwa, lakini kesi ilipofika mahakamani
Professor Saitoti is a mathematician, but this time round he confused facts.
Saitoti akaondolewa mashtaka. Kashfa nyingine ikaingia serikalini, hoteli hii ya Grand Regency ikadaiwa kuuziwa mataifa ya kigeni, ambapo yeye kama mwanasheria mkuu alifaa kutoa idhini.
Maneno kama haya ambayo inapeleka juu temperature, political temperature, hii hapana mzuri kwa Kenya.
Aliajiriwa kama mshauri wa serikali, lakini miaka 18 baadaye ametimiza hayo.
The moment the Attorney General and the President take position, then obviously it looks like it's a divide in government.
Na iwapo sasa atasalia katika uongozi huu, linalopigiwa darubini ni jinsi atakavyochukulia kesi hii ya pili ya mauaji inayomkabili Tom Cholmondeley, kwani Wakenya wanaolia ni wengi baada ya jamaa zao kuuawa na yeye kutoa idhini ya kuacha uhuru kwa washukiwa. Purity Mwambia, KTN Leo.